Wazo hili lilipatikana wakati wa mlipuko wa virusi vya korona mwishoni mwa mwaka 2019 baada ya kushuhudiwa ugumu wa upatikanaji wa huduma za afya hasa kwa wagonjwa wa moyo na wale waliopooza. Wanafunzi hawa wahitimu wa shahada ya umeme na vifaa tiba katika chuo cha ufundi Arusha kilichopo Arusha kaskazini mwa Tanzania wanasema mfano huu wa mashine walioitengeneza inaweza kupima maendeleo ya mgonjwa aliyefanyiwa upasuaji wa moyo na yule ambaye amepooza kwa kutumia mtandao wa intaneti, hivyo mgonjwa hahitaji kwenda hospitali na kuonana na daktari ana kwa ana.
Tunatarajia kwenye kukihakiki na kukifanya kiingie katika matumizi kitakuwa kidogo zaidi ya hapa kinavyoonekana. Kwa sababu pia ni prototype, hakiwezi kuingia moja kwa moja kwenye matumizi halisi ya monitoring ya human parameters. Kwa hiyo matarajio ni hadi pale itakapokuwa kimepitishwa na government agency kama TMDA na TBS, na wameona kabisa kinaweza kikawa salama na kitakuwa kinatoa taarifa za ukweli za maendeleo ya mgonjwa, basi ndio hapo kitakapoanza kutumika.
Na hii sensa hii ambayo ni kwa ajili ya misuli.
Kifaa hiki ambacho ni kidogo kwa umbo na ambacho mgonjwa anafungwa sehemu ya mkono kama vile saa ya mkononi, kinaunganishwa na mtandao wa intaneti na kina mfumo wa kimtandao unaoweza kutuma taarifa kwa mgonjwa kwenye kompyuta iliyounganishwa na mfumo huo, na daktari anaweza kutambua hali ya mgonjwa kupitia taarifa ambazo zinatumwa na kifaa hicho.
Matarajio yetu kwa hii project, tunategemea kusaidia wagonjwa ambao wamefanyiwa upasuaji wa moyo wanahitajika kukaa zaidi katika mahospitali, kuwapunguzia gharama za kukaa mahospitalini, pia kupunguza misongamano zaidi. Kwa hiyo tunategemea na matarajio yetu makubwa ni kwamba kifaa chetu tuweze kukitengeneza kifikie malengo ya 100% ili tuweze kukitoa kiweze kusaidia jamii yetu.
Pamoja na ubunifu huu wa wahitimu wa chuo cha ufundi Arusha kuonekana kuwa wa kipekee, lakini unakabiliwa na changamoto kadhaa kama vile pesa ya kumalizia mradi huo, hatua ya uhakiki wa kuidhinishwa ili kitumike, changamoto ya kukatika kwa umeme pamoja na upatikanaji hafifu wa mtandao wa intaneti hasa maeneo ya vijijini.